Karibu katika udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti ya michezo yaliyotufikia siku hii ya leo. Kwa kuanza, tunaanza na gazeti la Nipashe. Wao wanaanza kwa kusema Dito aidai fidia MultiChoice Tanzania. Simba yajitetea kufungiwa kusajili, yakiri haikuwa na mawasiliano na klabu ya zamani ya Sakho ambayo imeifungulia kesi. Gamondi, tupo tayari, hatuna presha. Gazeti lingine tulionalo ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Wao wanakwambia mmejipanga, Yanga yaliamsha yaitisha Belouizdad, kilichoiponza Pazi. Kadena alinasa faili la ASEC, beki aipasua kichwa Arsenal. Mauzo ya Sakho yaiponza Simba. Dito adai fidia ya shilingi bilioni 6. Gazeti tulilonalo lingine ni gazeti la Zanzibar Leo. Wao wanaanza kwa kusema kwamba lungu la FIFA laiangukia Simba, yafafanua kilichotokea. Serikali yaipa neno Simba mchezo na ASEC Mimosas. Yanga yataja mbinu za kuivaa CR Belouizdad leo. UEFA yailima faini Celtic kupeperusha bendera za Palestina. Gazeti lingine la michezo tulionalo ni gazeti la Habari Leo. Dito aidai MultiChoice fidia ya shilingi bilioni 6. Yanga vitani makundi Afrika leo. Coastal Union ng'ari ng'ari. Simba kulipa punde mgao wa Sakho. Kama unavyojua tena kwamba timu ya zamani ya Sakho imeishtaki FIFA timu ya Simba, hivyo wamefungiwa kusajili. Tuone nini kitatokea hapo. Gazeti tulionalo lingine ni gazeti la Uhuru Vijijini. Dito adai fidia ya shilingi bilioni 6. Yanga kuwasha moto Algeria. Ushindi iliyopata Coastal Union dhidi ya Prison katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa jana ni goli 1-0. Mwana FA awapa neno mastaa Simba. Kuziona Simba ASEC ni shilingi 3,000 tu. Gazeti lingine tulionalo ni gazeti la Majira. Wao wanakwambia ni burudani na michezo. Yanga kuwashangaza Waarabu leo Algeria. Gamondi meno meupe, wachezaji fulu mzuka. Simba yafungiwa usajili, yatoa tamko. Gazeti tulionalo lingine la michezo ni gazeti la Taifa Leo, Taifa Tanzania michezo. Coastal Union yaichapa 1-0 Tanzania Prison kwao. Simba yafungiwa kusajili kisa deni la Sakho. Tuzo za TASWA kutolewa kila mwezi kuanzia Januari 2024. Simba lazima mipango ya Baleke. Simba kuzima mipango ya Baleke kuondoka. Gazeti lingine tulilonalo ni Jamvi la Habari Sport. Kisasi cha goli 5 kulipwa. TFF wazikutanisha tena Simba na Yanga ngao ya jamii wanawake. Watani wa jadi. Jezi za Yanga kwa misimu 5 ijayo ziko tayari, sheria ngoo yasema hivyo. Simba yahamisha kambi kwa radhi jaidi. Gazeti lingine la michezo tulilonalo ni gazeti la Mwanahabari. Coastal Union yailaza Prisons goli 1-0 uwanja wa Sokoine. Namungo yaichapa Ihefu goli 2-0 huko Ruangwa. FIFA yaifungia Simba kusajili kisa Pape Sakho. Gazeti lingine la michezo ni gazeti la Wamachinga. Tanzania Prisons yatambulisha kocha mbadala wa Minziro. Sakho aiponza Simba kufungiwa kusajili. Jezi za kombe la dunia kumtajirisha zaidi Messi. Gazeti lingine la michezo tulionalo ni gazeti la Sport. Ni gazeti la Sport.
ambalo lenyewe anakuambia Harry Maguire amemsamehe mbunge. Yanga yarudi pale pale, Katapila atua extra Bongo, Prisons wamchukua Hamadi Hamisi, da wametafuna fedha za Sako. Gazeti lingine la michezo ni gazeti la Tanzania Yetu ambalo linaanza na kichwa cha habari kisemacho Tottenham kumtoa Christian Loma, Namungo yaitungua Ihefu 2-0 huko Ruangwa. Benfica hawana mpango na João Neves. Kisa Sako Simba yafungiwa kusajili. Gazeti lingine tulilonalo ni gazeti la Dira ya Michezo, Dira ya Mtanzania michezo. Uzinduzi taasisi ya Profesa J waahirishwa. Yanga kuanza kujitafuta leo ugenini. Serikali kujenga uwanja wa kimataifa wa gofu Dodoma. Gazeti lingine la michezo kwa siku ya leo ni hayo. Nikutakie siku njema na yenye mafanikio kwako. Lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Sultan Uwezo ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea zikiwa za magazeti ya michezo, habari mbalimbali za michezo na utani mbalimbali. Mimi ni Sultan Uwezo.